Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Bana, huyu ni mjukuu ambaye analelewa na bibi. Na nimekuambia bibi pamoja na ulemavu wake yuko na familia kubwa sana inamwangalia kwa kutengeneza vyungu tu. Kumbe mjini umekaa miaka mingapi?
Hapa naendaga tu. Hapa nilikuwa bado hajafa binti yangu, hapa nikawa bado mnene, mawazo alikuwa hamna. Ndio binti yangu anaenda na uzungusha huko ndio hapa.
Anarudi.
Sasa hapa baada ya kufa binti yangu, sasa afya ikanyongea sasa basi.
Binti yetu aliumwa nini?
Aliumwa tu alivyozaa kaishiwa damu, kaishiwa damu.
Alivyojifungua mtoto wa mwisho?
Kaishiwa damu tu akafa.
Akaanza kuumwa ghafla kama mwezi mmoja.
Hakukaa sana.
Anawekewa damu.
Afya wanapima ziko nzuri.
Yaani tunamwekea leo. Kesho anapiga na simu
Alilazwa mjini?
Mafinga alilazwa. Iringa mjini pale tumpeleka kliniki moja ipo Kitanzini huku.
Naijua.
Pale akachekiwa akaambiwa kwamba damu hana. Au anakula matunda na majuisi juisi haya. Tukamleta hapa hali kachenje siku hiyo nimetoka naye kule kwa siku ya Jumatano. Alihamisa kazidiwa, basi Ijumaa asubuhi akafa.
Kwa hiyo alifariki kacha kadogo kabisa katoto.
Hivi kana wiki mbili sio? Kama wiki. Kama wiki mbili.
Kadogo ambao kako Image.
Wiki mbili.
Wiki mbili ila
Ukafanyaje sasa kutoka hapo?
Hapo sasa tu ndo maziwa hawa
maana hata maziwa yalikuwa hayatoki kabisa. Yalivyozaa yalikuwa hayatoki. Sio yalikauka na nini, hatukuelewa.
Ilikuchanganya sana alivyofariki.
ndio aganzile sikupaona ipa.
Yani ukaa wiho kweli.
Ndio ipano.
Maana
Nimesema ngoja nikauze vyungu mjini nipate angalau, vikavunjika kwenye gari tena. Huyu baba akasema dukani hapa, akasema wewe acha naye nipaga rangi. Akasema acha nikupe langu tukatengeneze wila. Ipo penda achanganyikiwe ndio una ipo nda
Unawaza utaleaje wajukuu
ganzile ndagande, yani nilikonda baada ya kufa binti anafua nguo na we niliumia mpaka hivi nilikonda.
alikuwa anamtegemea.
Hapa nilikuwa na afya vizuri.
Mitihani ya Mungu bwana, ngoja nikusimulie kidogo. Kila siku huwaga nataka nikupe moyo kwenye hili, na huwa natamani sana ulichukue kama lilivyo. Mungu bwana anavyotaka kukupa tatizo, yani unaweza ukasema sijui Mungu ngumu liga, sijui Mungu ni mfanya. Imagine huyu mama mlemavu, imagine huyu mama hana kitu, imagine huyu mama mme wake kamkimbia, lakini mtoto wake wa kike anayemtegemea anafariki dunia. Yani anabaki tu haelewi. Sasa hii picha anajaribu kunionyesha, anasema Edo, hichi ndo kipindi ambacho nilikuwa nimekonda, nimechanganyikiwa baada ya mtoto wangu kufariki kwa sababu sielewi nitaishije. Angalia Mungu alivyokuwa na mitihani. Siku alienda mjini na viungo vyake vikabomoka vyote. Nguluvi yake ya Mungu. Haya maisha tumeishi kwa muda wote toka marehemu alivyofariki. Msaada wako ilikuwa ni nini? Ukiachilia vijana, nini ambacho kwa kinatusaidia baada ya marehemu kufariki?
Mimi mwenyewe tunajitengenezaga viungo, sina msaada zaidi. Yaani hapa msaada wangu nijitengenezee viungo nikauze huko mjini nipate kula.
Basi
Na hivi nahangaika kama nipate yoyote nilimie hapa nje. Sina msaada zaidi ya usipoto watu hao.
nifundishe ili nipate chungu. Napitia wapi? Natumia nini na nini na kitu gani kinahitajika mpaka chungu kiwe kimetengemaa? Wigi tandauli.
Wetegule kwanza lilongo lenyewe. Wisabika tusabike ilio. Sasa wetegule luhalo mchanga ule. Unachanganya hivi unatwanga. Ukitwanga ndio unakuwa mlaini, unatengeneza. Baadaye tena utatafuta mtu huyu huyu atasugua hivi ili kiwe laini. Kishakuwa laini, mawe hivi.
Mawe kulia
Kale tu luhalo kwenye nyumba mfuko. Basi sasa pale huyu dada tena anisugulia kiwe laini. Kisha kuwa laini naweka kinakauka, unatafuta sasa tena watu walete kuni.
kanamuluka namo tena naisaidia huyu sehemu luka kuteleza kwenye tushimo shimo, basi tena nasaidia.
Naye angalia. Kwa hiyo pale unachukua kuni tena wananiletea kuni ndio nachoma. Kisha choma kiwe chekundu. Hapo sasa mtihani umeisha, naenda kuchukua rangi ndio naweka barabarani. Usiponunua ndio shida hizo tena.
Ninachopenda jinsi ambavyo wanasaidiana bi mkubwa na huyu binti. Binti, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Roida.
Roida. Roida ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wa Ngwale.
Roida na bi mkubwa mkoje?
Tuko kama marafiki tu. Mimi nilianza kufanya kazi kwa huyu bado mdogo kama miaka 15. Masgelu kufua nguo za alivyosema binti yake marehemu huyo, nilianza kufua nguo. Kwa hiyo ule urafiki ulijenga mpaka leo.
Kwani hivyo acha yule wasike kufuafua na nini tena, anapokuwa anachukua na udongo au kutwanga, basi mimi mwenyewe natwanga, yeye anasogea jana jiwe, basi udongo ukiruka mbali, basi yeye na fimbo anasogeza, basi anamwambia udongo huu okota, anaosha na fimbo, basi anakotea, ukiiva basi ndo tunakaa pamoja.
Unamwona Roida? Roida bana, kumbe kufika kwa bi mkubwa alikuja kama house girl. Si unajua bi mkubwa mlemavu anahitaji support, akawa anamsaidia kufua pamoja na marehemu aliyofariki. Lakini Roida haoni. Hebu ngoja tujue kwanza sababu ya Roida kuto kuona na ilikuwaje haoni ameenda kumsaidia mlemavu. Yaani sijui umenielewa. Yaani vatamwa vavili wakajichukua. Ndio hicho ninachotaka nijue. Vakuikala vatamwa vavili. Roida, ulizaliwa huoni au umekuwa huoni ukubwani?
Nilizaliwa nikiwa naona. Nilianza kuumwa nikiwa shuleni, shule ya msingi. Tumefanya mitihani ile ya darasa la pili ili ninge darasa la tatu. Kwa hiyo pale tulifanya mitihani kama kawaida. Nimerudi nyumbani usiku, kichwa kikaanza kuuma na kudondoka. Nilikuwa nadondoka nadondoka nadondoka. Siku ya pili yake mama kanipeleka hospitali.
Hapa hapa Lungemba.
Kwenda kipindi hicho kwa nakaa Mufindi kule Kasanga.
Ah, mfini.
Kule nilivyoenda hospitali na tumerudi ile asubuhi. Sasa mama niambia amka unywe dawa, kaniwekea mezani. Akakuta najifikisha macho. Akasema mama, macho hayaoni mbona vizuri? Nikawa najifikisha. Basi akasema dawa ziko mezani kunywa. Akajua nafanya kama sipendi kunywa zile dawa.
Yaani kama utaki.
Akasema kama sitaki vile kunywa dawa. Nikasema mama macho hayaoni. Akasema kwani unaletea utani? Mama akaenda kuta mwiko, akajua labda nitani, akakuta na papasa mama wapi? Na papasa mama wapi? Akajua mwanangu haoni. Pale ikawa ni moja sasa na miaka 30.
Hapo Roida una miaka mingapi? Hapo kipindi hicho.
Kipindi hicho nilikuwa na miaka 9.
Miaka 9. Darasa la ngapi?
Nilikuwa darasa la pili.
Macho hayakuuma wala chochote Roida.
Haya kuuma kila kilianza kichwa kwa spidi.
Hiyo ilikuwa mara baada ya kutoka shuleni.
Baada ya kutoka shuleni.
Ehe, mama akasemaje ulivyomwambia bwana sioni?
Ndio alipoona sana papasa meza, ila hata dawa zenyewe sizioni, vidonge vilipo. Akasema mwanangu huoni? Nikasema mama sioni. Mimi nikajua mimi mwenyewe labda ile asubuhi labda macho kidogo yamefifia. Akakuta na papasa, akasema mwanangu kweli huoni. Ndio pale ikawa moja kwa moja kwenda hospitali. Akasema mama, huyu mtoto macho kweli haoni na yamekufa kwa ndani. Yani ile niliumwa ghafla na kule kudondoka, kwa hiyo mishipa ya damu ikakatika. Kwa hiyo maana mpaka saizi uhusiano mishipa na damu hamna.
Hiyo hospitali ya Mafinga hiyo, mliendaga hospitali ya Mafinga?
Tukaenda mpaka Iringa, akaja dokta mmoja anasema kutoka Dar es Salaam si wapi, akasema daktari mkubwa yule anaweza kupima akaangalia jinsi ya matatizo ya macho. Naye daktari alipopima akasema kweli dada, macho huoni kweli, macho kwa ndani yamekufa, kwa nje yanaonekana kama mazuri lakini ndani yamekufa, hayana kazi tena. Kwa hiyo mahusiano maana damu na mishipa hamna, ilikatika.
Roida, sababu ni nini? Vilikatika kwa nini? Roida ukuumwa, yani ilikuwaje?
Yani nilivyoumwa tu kichwa, yani kana mishipa nilivyoumwa kwa spidi sana na kule kudondoka kama nilikuwa nadondoka kama kifafa fulani, basi ikapelekea kukata mishipa ya kichwa ya fahamu. Kwa hiyo kidogo ikawa ndio kuona hamna.
Kwa hiyo Roida huoni toka una miaka 9.
Toka na miaka 9 mpaka sasa.
Sasa hivi na miaka mingapi?
39.
Nisimulie maisha yalikuwaje mara baada ya kuwa uoni sasa huko na mama tumeshakubaliana Roida haoni. Ulikuwa darasa ngapi kipindi hiyo?
Darasa la pili.
Nini kilifuata? Nisimulie Roida.
Kilichofuata ndio hivyo sasa, nilivyokuwa sioni, mama akasema sasa basi hata shule sasa ndio nikaacha kusoma, ndio ikawa moja kwa moja mpaka leo.
Roida, Mafinga kuna shule ya watu wasioona Makalala.
Ndio
Ilikuwaje huku hawakukupeleka?
wazazi wakawa na uwezo. Na mama kipindi hicho kukaa sana akawa ameshafariki. Na baba naye akawa ameshafariki. Na bibi nilikuwa nakaa naye nilea naye akawa ameshafariki. Kwa ina maana hamna cha bibi wala babu wala mama wala baba.
Wote walifariki.
Wote walifariki mpaka wajomba. Na mjomba alikuwa anasema ngoja nikupeleke Makalala, na akawa amefariki. Kwa hiyo basi nikawa nimekaa. Ndio maana
Hivi Roida mlizaliwa wangapi kwenye tumbo lenu?
sisi wanne.
Nani na nani na nani?
Anaitwa Shukuru, anaitwa Neema, anaitwa Riziki.
Wako wapi?
Wako da huko nao.
Kwa hiyo Roida walivyofariki familia yote, Mufindi ulikuwa bado? Ukafanyaje sasa?
Basi ndo ni yani alivyofariki mama ndo nikaja kukaa na bibi huku.
Bibi alikuwa anakaa huku Lungemba.
Bibi na mimi mwenyewe nimezaa Lungemba hii sawa. Ila kule nani Mufindi nilikuwa na baba mama na mama baada ya kuona ameolewa Mufindi kule, basi na mimi ndio tulikuwa naishi kule. Kwa hiyo huku nilikuja baada ya kuona sasa macho hayaoni kabisa, ndio akasema mama nenda kae na bibi kule. Na mwenyewe sijiwezi kusema labda nitafanya nini, ndio nakaa kidogo akafariki. Tena kukaa na bibi mwenyewe tena naye tena akafariki. Kwa hiyo kama ndio hivi tunakaa na huyu mama huyu ujirani kama hivi. Yani amekuwa kama huyu ndio mama yangu sasa hivi.
Niambie jinsi mlivyokutana na huyu mama.
Tulikutana tu, yani si nieleza hivyo kutana. Yani katika yani pita pita ni na mdogo wangu hivyo kananishikaga mikono nini na nini ndio hivyo, bila maana bila mimi mwenyewe bila watoto mimi kwa kweli kutembea siwezegi sehemu ndefu.
Wanakusindikiza
Ehe, akasemaje huyu, unaonaje wewe unakuja unanifulia vinguo vya watoto na mimi mwenyewe nishapata chochote na wewe niwe nakusaidia, na mimi niwe nakusaidia. Nikasema hamna shida. Kwa hiyo nilikuwa nakuja nafua nguo, basi akiwa na chochote basi ananisaidia. Ndio kuishi kwangu mimi mpaka saa hizi. Ndio maana mama huyu hatuachani mpaka sasa.
miaka yote.
Miaka yote.
Huyu mama ni mtu wa aina gani?
Kwa kweli ni mtu mzuri.
Kweli.
Yaani huyu namfanya kama ndio mama yangu aliyenizaa.
By the way, Roida, huyu mama hujawahi kumuona usoni, si ndio?
Na sielewi sura yake ikoje.
Umeona maisha haya sasa? Hujui hata sura yake anafananaje.
Sielewi hapa nilipo.
Hakuambazana vitu angilongo be.
Kweli. Mungu.
Na kama kuona ni kama kwa hisia.
Kwa hisia hivi.
Kwa hiyo.
Roida hapa anakaa wapi?
Kule.
Sio mbaya sana.
Sio mbali sana.
Kiasi fulani.
Kwa hiyo Roida, asubuhi ukiamka unakuja hapa, mnafanya shughuli zenu mbili tatu.